Tuendelee kupiga sasa.
Aisee, kwa kweli.
Nimefurahi muziki wako.
Umefurahi? Yaani kumbe mimi napiga na unacheza.
Nimesikia unapiga sasa kwa ndio nicheze.
Asante sana. Nimefurahi hata mimi kuona unacheza muziki. Vipi? Umefurahi sana?
Sana tumefurahi. Tamani uendelee kupiga.
Sana napiga kidogo.
Piga kidogo.
Eh.
Haya, nipigie.
Oh mama ye mama. Ni kipi nimekukosea? Jalome, jalome. Jalome, jalome. Oh jalome. Jalome. Palom paloe. Jalome, jalome. Oh jalome, jalome. Ila mziki mpaka ucheze ndo unafurahia eti. Jalome, jalome. Naye nataka nije nikufundishe wewe unajua kupiga gitaa na
Mimi natamani kujua kupiga kama wewe.
Watamani? Sasa mambo yataenda vizuri. Basi sawa, hamna taabu. Ngoja mimi nipumzike.
Pumzike.
Eh.
Sawa.
Yeah.
Wewe ulikuwa wapi? Maana ni ule muda ulikuwa huko kuja kutafuta rafiki yako hapo kwa hata huko. Ulikuwa umeenda wapi?
Kwa nimeenda huko.
Wapi? Alafu wewe na Malikia kuna kitu ambacho mnakificha.
Kitu gani tena?
Maanake zamani Malikia alikuwa haji hapa, lakini sasa hivi anapenda sana kuja hapa. Kuna kitu ambacho nyinyi mnakificha nyie. Na hiyo siri yenu mnayoificha, jua kwamba hivi hamnaga siri hapa duniani. Alafu unavyomuona huyo shoga yako yule kama vile hayuko sawa.
Mawe. Mawe na ushaanza yuko sawa na nini?
Sio kama nisha au mwone anavyoonekana dalili zake vile mjamzito, maana sasa hivi amebadilika mno yule.
Anaumwa au?
Na inavyoonekana wewe ndio unafahamu kila kitu.
Mama wewe. Mimi?
Wewe huyo. Yaani wewe ndio unajua kila kitu cha kwake, wewe ndio siri yake unaitunza.
Mi sijui. Asa kama mama mtu.
Wewe sema wewe hujui. Mimi akija kujua baba yake huko akaja hapa. Yaani mimi nasema hivi Angel ndio anayefahamu kila kitu, ndio umbane.
Sasa kama mama mtu anakuja nimfukuze au hiyo mimba sasa mimi najua alipopata. Sikapata mwenyewe.
Ni rafiki yako mtakuwa mnajuana nyie.
Mulishaniona hapa mimi nimeingiza wanaume au nilishaenda kwa wanaume wakanikuta. Wewe naye mama.
Unaweza usiingize wanaume hapa lakini mambo yako yakawa ni makubwa uliyofanya huko nje.
Labda kanenepa mama.
Wananenepaga hivyo.
Je mama.
Anaonekana ni mjamzito.
Mama wewe. Kwa siku hizo na vipimo humu ndani. Kuangalia tu mtu tayari ana mimba.
Kwani mpaka uwe na vipimo? Si mtu unamuona tu kwamba huyu kabadilika sio kama alivyokuwa mwanzo.
Tatu kanenepa yule.
Wananenepaga hivyo.
Babake anamjali jali mama, si unajua tena.
Utamuona babake. Yeye alivyoonekana kabisa malaika ni mja. Hamna, kunaonekana kuna kitu anachokutafutia.
Hasa kitu gani mama?
Maana ingekuwa kusalimia sasa ingekuwa na kazi tunaongea naye hapa.
Sasa mama, anaangalia labda ana mazungumzo ya kuongea na wewe.
Ndio unakuja unamkuta. Ni mazungumzo ni watu wawili. Na kweli ni mazungumzo ya watu wawili.
Mama.
Kwa sababu hata anavyomuona sasa hivi sio kama alivyokuwa mwanzo. Ana mabadiliko kweli, nyinyi mnazungumza ya watu wawili.
Alikuwaje mama? Mama wewe. Sasa mama, kwani yeye kuja hapa ni vibaya jamani?
Sijasema kama ni vibaya, lakini kwa nini akifika tu anakuulizia wewe, akikukosa anaondoka? Ina maana kuna mambo ambayo nyinyi mnayoyajua nyinyi wawili mnayoyafanya.
Sasa mama, sasa yule utaongea naye nini? Zaidi ya kumuuliza za nyumbani, hawajambo, basi limeisha. Mamangu wewe naye.
Mbona zamani alikuwa anakuja anakaa tunaongea hata kama haupo ndo anajua kuondoka.
Ushaanza wewe. Ushaanza kuzeeka vipi? Basi mama.
Ah. Kwa hiyo mtu akizeeka tu basi na akili na yenyewe inazeeka.
Sasa wewe kaja kuniulizia mimi. Ushaanza au ndo asije tena?
Ninavyokuambia hivi, babake akija kujua, wewe ndio utakayebeba huo msalaba.
Sasa mama, kwani mimi ndo namtuma ndege kwa wanaume?
Si rafiki yako?
Anaendaga mwenyewe.
Kwa hiyo anachokifanya yeye wewe unakijua, na unachokifanya wewe yeye anakijua.
Yaani uhakika huo ninao kabisa kwamba nyie mambo yenu ni kitu hicho.
Kama mimi najua hadi alimpatia mimba.
Utakuwa unamfahamu. Sio kumjua tu, utakuwa unamfahamu.
Ah! Mimi simjui bwana. Kama ana mimba ni yake. Basi.
Sasa kama mimba ni yake ila shauri yako.
Mama wewe naye ah.
Nulaile polisi musagane. Bora nakutebera kama mama nawe. Mama nawe lakati mangana kana mukukola tutamba iyahe. Takola bukangi.
Sasa mama wewe, mtoto watu labda kanenepa, babake anamlea vizuri.
Wananenepaga hivyo.
Wewe kuona tu ana mimba. Kaja tu leo ulikuwa upo ana mimba.
Yakiwakuta. Usije ukasema ti mama ni unamaliza mwenyewe na yeye.
Ah, basi kama ana mimba acha bebe, mimi sikumtuma.
Ili ungemwepuka kacha. Yaani ungeacha mahusiano na huyo binti. Anakuelekea sasa hivi sio kuzuri. Alafu inaonekana kuna siri ambazo umeshamwambia huyu binti. Maana mara zamani alikuwa aje humu ndani, lakini sasa hivi kila wakati anakuja kukutafuta.
Sasa mama, sasa mtu kama rafiki yangu mimi mbona naendaga kwa kumtafuta? Kwa hiyo naye kuja hapa ni vibaya.
Alafu mnatafutana.
Basi mimi nitamwambia asije. Mimi natafuta kunisalimia, naye anakuja kunisalimia.
Ah, so ukamwambia aje kwa wema. Mimi mara zamani alikuwa anakuja tu kwa wema, lakini sasa hivi ninavyoona nyie, yani mambo yenu yanavyoelekea.
Malkia, hebu njoo mara moja.
Be.
Hivi mwanangu, una matatizo gani?
Sina matatizo baba.
Unajua siku zote huwa nakueleza kwamba unapopata tatizo hupaswi kunificha. Sawa? Na kama kuna tatizo lolote ya kupasa unieleze.
Lakini mimi sioni kama kuna tatizo.
Uko sawa?
Ndio nipo sawa.
Ni kwa nini nakuuliza hivyo? Maana umebadilika kwanza kabisa. Alafu isitoshe, yani nikikuuliza unaumwa hausemi, una tatizo hausemi. Mimi nakuangalia tu, ndio maana nimebidi nikuite kama kuna tatizo mwanangu, hebu usinifiche.
Lakini baba hamna tatizo.
Sawa, kama huna tatizo. Leo hii unaniogopa kunieleza kwamba kuna tatizo hili na hili?
Labda uchovu tu baba.
Haya, kama ni uchovu sawa, ila mimi nishakuona kwamba utakuwa na tatizo, japo hutaki kusema kama wewe ni mgonjwa au nini au kuna kitu kinakusumbua, basi unaweza ukaendelea na shughuli zako. Unasema hauna, nakuwa sikuelewi.
Hamna tatizo lolote baba.
Ni kwa nini unakuwa mnyonge kila wakati? Yani nashindwa kukuelewa, kuna matatizo gani
Labda uchovu tu.
kweli? Sawa, kama unaona wewe uko sawa, hamna shida.
Dadi unaenda wapi?
Naenda kazini.
Hapana, leo usitoke.
Kwa nini?
Leo tubaki wote humu ndani, kila siku unaondokaga hapa unaniacha mimi peke yangu humu ndani. Leo hapana.
Mbona siku zote tulikuwa wote mwanangu?
Hapana dadi.
Malkia, nisikilize basi.
Mimi sibaki peke yangu.
Nisikilize kwanza. Bila kutafuta maisha yatakuwa magumu. Na wewe ndio mimi, mimi ndio wewe. Sawa? Ungeliacha nikaenda kazini ili nisichelewe kurudi.
Kama ukiwahi kurudi. Aya.
Nitakuja nikupigia na gitaa na zawadi nitakuletea.
Lete zawadi eh. Ehe, wewe unipigie na gitaa.
Haya.
Aya.
Hey! Baba, baba, baba.
Njoo hapa.
Tulia basi Angel, mbona unapoteza Angel, susubiri basi rafiki yangu.
Nini? Nipe changu.
Sawa najua unanidai, susubiri basi, mbona unanikaba hivyo rafiki yangu?
Ndio utoe unipe.
Sawa najua basi acha kunikaba.
Wewe umekuwa kunipiga chenga mimi.
Ona basi.
Nilikwambia nitakudaba tu. Ehe.
Najua basi acha kunikaba hivyo bana Angel.
Kukabe nini? Jisati chuma mkono unipe changu niende.
Angel, susubiri basi nikueleze rafiki yangu.
Ona mshikaji, tutaki kuharibiana, umesikia? Nilikwambia tutaonana wabaya.
Mimi
Nini? Nipe changu niende. Hapa hapa.
sasa kupiga kelele.
Wewe, kipindi unakuja nilikuita.
Basi sikiliza basi Angel.
Baba baba. Nipe changu. Nyanyuka tena ukanipe.
Sasa Angel, sikia nikwambie kitu sawa?
Amekuwaje?
Sikia nikwambie kitu rafiki yangu sawa? Hapa si elimu. Omba sio.
Ona, mwenzangu twende ukanipatie changu.
Oh, Angel. Tulia basi Angel, ona, sikia basi, sikia.
Tutaonana habari na nilikwambia.
Sawa. Najua Angel, najua basi kuwa taratibu basi.
Hapa hakuna cha taratibu wala nini.
Ona basi, naelewa, ona Angel, Angel unaniumiza basi Angel. Ona.
Hebu naomba kwa Ay, unanilipa changu lini?
Ona Angel, basi acha basi ona.
Tena sio lini, nataka sasa hivi.
Basi sawa Angel, subiri acha kunikaba basi Angel.
We! Hebu kaa kwanza hapa. Nataka changu.
Sawa Angel, nimeshaelewa rafiki yangu. Subiri nitakulipa. Subiri nitakulipa.
Umlipe na ninahitaji hapa. Kazi yako si nishakufanyia wewe.
Nitakulipa Angel basi.
Yaani wewe usitaki kunipanda kichwani wewe, nilishakwambia wewe. Hebu naomba unyanyuke tena ukanipe changu. Naenda kunipa changu mshikaji.
Poa basi ona Angel, lakini nisikilize basi.
Wewe.
Sasa hivi sina.
Nini? Hebu rudia nikusikie.
Sasa hivi sina.
Oh, kwa wewe kipindi unajitia udalali kunifuata mimi.
Ona Angel, Angel basi ona sikia sawa. Ona sikia basi.
Ehe.
Sawa sawa basi acha kunikaba nitakupa basi.
Nini?
Acha basi kunikaba nitakupa.
Naitaka sasa hivi jiseti mkono unipatie.
Sawa.
Wewe vipi mbona?
Sawa nimeshakuelewa basi.
Wewe umekuwa kunichenga mimi, nilikwambia yani wewe issue yako nimekufanyia. Hivi wewe unanichukuliaje? Nilikwambia unanijua wewe.
Sawa Angel, nimekuelewa.
Ona, mshikaji, nahitaji changu, umesikia?
Sawa sawa.
Ndio utoe unipe saa nini wewe? Hebu tena ukanipe changu, umesikia?
Nimeshaelewa.
Sitaki macho yako, umesikia?
Nimeshakuelewa.
Tembea. Wewe unajifanya mjanja wewe.
Sawa bana, nimeshakuelewa.
Tembea tena ukanipe changu.
Odi ndani.
Karibu.
Mama. Shikamoo.
Mama yupo.
Wewe naye njoo. We mdada.
Abe.
Ah. We mdada umo?
Nipo, karibu.
Njoo mambo.
Kwa vipi?
Safi mzima.
Naambe.
Fresh. Basi rafiki yangu Angel, mimi nimekuja. Yule mshikaji sio kwamba nimempenda kutoka moyoni mwangu. Na isitoshe sije kama matangazo. Maana kwetu tunapajua. Maana wanaume wengine ukishawapenda ndio kwanza matangazo utasikia kwa fulani kwa fulani sijui nini. Maana wanaume wengine ukishawapenda ndio kwanza utasikia mtaani na kutoka na fulani sijui nini. Ah, hizo mimi sipendi. Maana nyumbani kwetu tunapafahamu. Na yule mzee apende hayo mambo. Ah ah, hizo mimi sizipendi. Maana yule mzee wangu akijua yule. Naomba iwe siri yetu mimi na wewe na basi.
Hilo la siri nimekuelewa.
Sasa naomba iwe siri yetu watatu, mimi wewe na yeye.
Sawa ulichoongea. Lakini vitu vingine natakiwa namwambia mwenyewe, si mshajuana?
Sawa, nitajaribu kumwambia basi japo
Sio utajaribu, mwambie. Sasa hivi unavyonifuata tena mimi, afu tena mimi nipeleke ujumbe.
basi nitamwambia. Yule si rafiki yako lakini ndio maana nimekuja kukuelezea wewe ili uweze kumwambia.
Ni sawa, rafiki yangu. Ni sawa, lakini Malkia, mambo mengine natakiwa unaongea naye wewe na yeye. Ashakuwa
Lakini wewe si yule rafiki yako. Inatakiwa mambo mengine unaenda kumwambia, maana usingekuwa wewe nisingemjua yule. Na wala nisingeweza kumkubalia. Basi kajiandae afu then tuondoke.
Hebu ona nyumba ilivyo chafu. Mama akisema kaingia tu ghafla hivi. Nafanyaje?
Sasa mama si nimwambia ulikuwa umekuja.
Yeah, basi sikia. Fanya kitu kimoja. We nenda. Mimi nikishamaliza hapa kujiandaa, tutakcall, tutakutana tu.
Utanipigia eh?
Sawa.
Basi poa.
Poa, acha na mimi niende.
Haya bwana, wewe endelea kufanya fanya viusafi usafi humu ndani nini.
Nikamalizie malizie. Ah, msalimie baba.
Haya poa, ubaki salama.
Ah, sister.
Vipi?
Poa.
Naelekea wapi? Wapi? Nyumbani. Hapa ndo mzuri hapa mtaani wote tunakujua. Vipi kuhusu mchongo uliokuwa nimekwambia?
Mchongo wako?
Ah, kwani hujui? Yes.
Mchongo gani?
Mambo, unaelekea wapi?
Fresh mzima. Nyumbani.
Nyumbani. Sasa hivi.
Eh.
Sisikia mi vipi kuhusu ule mchongo uliokuwa nimekueleza hapo awali?
Mchongo? Mchongo wa nini?
Sasa usijione mzuri hapa, sote tunakujua hapo. Wewe mtaani unajifanyia mzuri. Nitoka hapo awali mimi nakuelewaga. Afu leo nimekupata, nataka nikuchane makavu. Umeona? Nataka nikuchane makavu. Kumbe sio. Sikiliza sasa, mimi nataka nikwambie live. Umeelewa?
Mm.
Yule sijui babako yule, si unamfahamu babako, unajifanya mkobize, mnapendana.
Kaweje?
Yule sio babako. Kwamba usijione mzuri sister, kuna wazuri wapo zaidi yako, ila sio sema wewe ndio hivyo shafu love, sina jinsi, umeelewa? Cha muhimu natakiwa ninachotaka kwambia, yule babako
Amekuwaje?
yule muaji.
Mwaji? Si babangu.
So babako mi namjua vizuri yule mzee, namjua mweupe kama wewe mtoto.
Mm.
Ah, ndo ujue.
We, mimi mzee wangu yule nimeishi naye toka amenizaa, mimi unaniambia sio mzee wangu, unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Oh, umeona sasa kuwaona wewe bado mtoto, mi nakwambia yule sio babako.
Kama babangu yuko.
Ela mwa mamako huyo mzee, mi mwenyewe waga namuona, najipendekeza kwako, muona mtu mzuri simple, kumbe kibaka, muuaji yule, muuaji.
Kumbe
Mi ndo nakwambia, ndo nakuchana yule muuaji, kama ulikuwa hujui, kamuua mama yako. Jionyeshe kupenda sana, ita nakupenda wapi? Kamuua mamako yule.
kama mamangu.
Ha. Kwa unauliza wewe, piga mstari, jibu hilo. Kamuua mamako na zile mali zote zile unazoziona ni za kwako zile. Ndo hivyo kweli wenyewe, ndo nakwambia wewe.
Kwa kumbe yeye ndo kama mamangu.
Kamua mamako yule, kamkata shingo yule, waga inaniuma.
Ah, asante kwa ushauri wako.
Sasa
Kwa ndio umemaliza?
ndo hivyo, yule sio babako.
Mm. Okay, sawa. Poa, baadaye.
Sasa vipi kuhusu jibu langu?
Baba niambie.
Kondo umeamua ndo wa mtoto mzuri wewe. Ah, ha. We mtoto utaniua mimi, utanitoa grade mimi hapa mjini.
Edison! Edison!
Naam boss.
Edison, samahani kwa kutoka kazini. Mpo hapa nina maongezi naye kidogo. Kaa tu usiogope. Edison.
Naam.
Wewe si nimekuta umefanya kazi muda mrefu hapa.
Ndio nimefanya muda mrefu lakini kukuta wewe pindi nakuja hapa nimekukuta angali bado mdogo uko chekechea.
Nilikuwa mdogo.
Kwa kipindi hicho nasoma chekechea.
Sasa Edison, kabla wewe hujaja hapa ulikuja ukakuta kuna mfanyakazi yuko hapa.
Ndiyo, alikuwepo.
Lakini alifukuzwa kazi kwa sababu ya mpangilio aliokuwa nao, alikuwa akiingiza watu ovyo ovyo bila mpangilio. Ndio maana wakaamua kumuondoa, ndo nikaja mimi.
Je, toka uanze kufanya kazi humu haujawahi kuona mwanamke au mke wa baba labda?
Hapana, sijawahi kumuona mwanamke yoyote humu.
Sasa Edison,
Naam.
unaweza ukafahamu labda historia kidogo ya wazazi wangu?
Hamna, ila nakumbuka tunaendaga kwenye kaburi ambalo ni la mamako wewe, mzazi wa kukuzaa.
Ina maana mnavyoendaga huko makaburini, babangu hajawahi kukusimulia kuhusu historia ya mamangu, labda alikuwaje, alafu isitoshe ndugu zangu, bibi, labda babu, wenyewe wako wapi labda?
Ni kuhusu ndugu, jamaa, marafiki, kuhusu wewe sifahamu, na hajawahi kuniambia kitu chochote.
Okay, sawa. Swali sijui kumwambia mzee kwamba hiyo siri yako.
Oh mama oh mama, nasikitika sana, naumia nafsi moyoni oh. Niende wapi wendo mama, nililie nani bila wewe mama? Sijakuona, sijatulia, sijakaa, sijalala, usiku sijalala mama, sijalala oh mama, nina kichanga cha mwana wanne, nina kichanga cha mwana wanne, matatizo nayo si furaha. Siku ya kwanza kuzaliwa, tarehe yangu sielewi mamae, ungekuwepo mama, matatizo nilopata mamae, nataka baraka zako ulipo, nikumbuke mi mwanao mama, oh mama, nasononeka sina wa kumwambia shida zangu mama nifanye nini mama, mimi mwanao mama, kila kukicha shida, nitembeapo shida mama, tabu zote na masimango mama, kwa majirani nikipita mtaani waniuliza mama yuko wapi, nipitapo popote waniuliza mama yu wapi, nimsimulie nani oh mama, mama oh mama mama, nimekosa nini mama, mama mi mwanawe, nimekosa nini mama? Oh mama mama, oh mama mama, kama ni safari yako mama imeshakuwa kubwa Oh mama mama, ninaumia mama mama popote ulipo mama, popote ulipo mama, nimepata tabu na masimango kwa majirani, miaka yote urudi mama, safari yako losafiri mama Toka ni mdogo sijakuwa na mama. Safari